Asante sana DStv wanakuambia tia kitu upate vitu, pamoja na MBet ambao hawa ni nyumba mabingwa, ndio wanaifanya Daily Dose ije kwako kila siku, wewe ambaye umesubscribe na kutana na notification YouTube channel ya SamMisago. Karibu kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, na hii ni Daily Dose. Mimi naitwa Philbert. Trending sasa hivi ni kuhusu MD, okay? Trending sasa hivi ni kumuhusu MD kutokea Wasafi Media na CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz. Kumekuwa kuna matukio tofauti tofauti ambayo yanaingia kwenye maisha yake na yamekuwa yakihusishwa pia na muziki wake. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii mwenye tuzo nyingi sana kibongo bongo hapa Tanzania. Ameingia kwenye tuzo tofauti tofauti na ameshinda pia hizo tuzo. Na amekuwa pia ni msanii ambaye anatuonyesha tuzo zake mara tofauti tofauti wakati akizisafisha safisha kuzitoa zile vumbi na nini. Na ukiangalia pia kabati zile tuzo ni moja kati ya kabati ambazo zimesheheni tuzo nyingi sana kutokea kwa Diamond Platnumz. Sio tuzo za hapa Tanzania, zimekuwa pia ni tuzo za nchi tofauti tofauti huko ambapo amekuwa akishiriki kwenye hizo tuzo. Sasa hivi Diamond Platnumz ana trend mara baada ya kutusanua kwamba tuzo zimekuwa ni nyingi mpaka zingine ameamua kuzihamisha nyumbani kwa meneja wake. Sasa Diamond Platnumz ameshare na sisi na ametusanua hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kutupostia kwenye Insta story yake video clip tofauti tofauti akiwa na meneja Salam SK nyumbani kwake. Na moja kati ya hizo video ya kwanza kabisa kuipost Diamond Platnumz ilikuwa ina maneno haya: Dame, a lot of trophies, had to keep some at my manager's house. So baadhi ya tuzo za Diamond Platnumz zimeonekana kwenye nyumba ya meneja wake na huyu ni Salam SK. So unaweza kuona Diamond Platnumz ana tuzo nyingi kiasi gani mpaka zingine ameamua kuzipeleka kwa meneja wake. Ingine ilikuwa ni katika kusikiliza pia moja kati ya nyimbo ambazo huenda zikatoka siku za hivi karibuni, na hapa Diamond alikuwa na meneja wake Salam SK pamoja na director Kenny, lakini walikuwa wakiangalia moja kati ya video kutoka kwenye PC ya director Kenny, na nafikiri ni moja kati ya nyimbo ambazo zitatoka hivi karibuni. Lakini bado Diamond Platnumz aliendelea kuzionyesha zile tuzo zake. So unaweza kuona Diamond Platnumz anakwambia ana tuzo nyingi mpaka nyingine imebidi aende kuziweka kwa meneja wake Salam SK, na ametusanua hilo kupitia Insta story yake Diamond Platnumz. Kwa wewe shabiki wa Diamond Platnumz, ni tuzo gani ambayo bado hujaishuhudia kutoka kwa msanii wako na unaitaka pia aipate? Niachie comment yako hapo, mimi nitaicheck, nitakusanua pia Diamond Platnumz amesema nini kuhusiana na hicho ambacho umemwandikia. Endelea kusubscribe na kutana notification ili uwe kwanza kupata hizi habari zote hapa kutokea SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert na nguvu ya kutosha kutoka kwa DStv ambao hawa wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na DStv unaweza kujiunga na kifurushi cha DStv chochote na ukapelekwa kwenye kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi cha bomba sasa hivi kwa shilingi 19,000 upelekwe mpaka kwenye kifurushi cha family, na hii ni kutokea DStv pekee. Tuko na MBet pia ambao hawa ni nyumba ya mabingwa. Ukiwa sasa hivi na line ya Vodacom, ukidownload application ya MBet unaweza kubet bila ya kuwa na MB ya aina yoyote ile. Unasubiri nini sasa hivi? Wacheki sasa hivi kupitia website yao ni www.m-bet.co.tz kuweza kupata pesa mingi zaidi kwa kubet na kubashiri.